Hebu jitikise hivi, sema mimi ni moto. Hebu mtikise jirani yako, mwambie wewe ni moto. Mwambie wewe ni moto. Mwambie wewe ni asili. Mwambie wewe ni uzao mteule, mtu wa miliki ya Mungu, mtu ya miliki ya Mungu. Mwambie mapepo na nguvu za giza hawaruhusiwi kukumiliki. Mwambie wakikugusa wamegusa moto, wakikugusa hawatakuwa salama. Alafu mpigie Yesu makofi mengi. Mungu awabariki sana. Unayeandika andika sasa. Ni vizuri ukaja kanisani kama mwanafunzi, kwa sababu hata mimi ni mwanafunzi. Haleluya, Bwana asifiwe. Unayeandika andika sasa. Imani na maombi, maombi na imani husababisha matokeo. Sema imani na maombi. Sema imani na maombi. Kanisa lote sema imani na maombi. Maombi na imani husababisha matokeo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitu viwili ni pacha. Kimoja kikikosekana, kimoja hakina nguvu. Haleluya. Hivi vitu viwili vinaambatana katika utendaji. Kimoja kikikosekana, kimoja hakina nguvu. Palipo na imani, yakiwepo maombi, matokeo yanaonekana. Palipo na maombi, ikiwepo imani, matokeo yanaonekana. Kwa imani haiwezi kuleta matokeo pasipo maombi, na maombi hayawezi kuleta matokeo pasipo imani. Sasa wakati Mungu ananifundisha kitu kimoja cha ajabu nikiwa ofisini, akaniambia kama kuna eneo shetani anacheza sana na watu wa Mungu, anawaruhusu waingie kwenye maombi, lakini anawaruhusu waingie bila imani. Akaniambia tena, akiwaruhusu kuingia na imani, anawaruhusu waingie bila maombi. Maanake kwenye lango la kanisa shetani anamuogopa mtu ambaye anaingia na imani, anaingia na maombi, anaingia na maombi, anaingia na imani. Shetani anajua aina ya mtu wa namna hii, anapotoka kanisani hawezi kutoka mikono mitupu, lazima atoke akiwa amefanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ameingia na maombi alafu ana imani, ameingia na imani alafu na maombi. Haleluya. Amini kipo. Kwa nini? Kwa sababu imani ni bayana. Shetani anamuogopa mtu anayeomba alafu anaamini, kwa sababu anayeamini hawezi kusikia sauti yoyote itakayomkatisha tamaa. Anayeamini hawezi kuvutwa na mazingira kwa namna yoyote ile. Yeye anaamini ninachokiomba. Hata kama shetani anakudanganya leo ya kwamba wewe yamkini huwezi kufanya biashara ukawa mfanyabiashara mkubwa, unapoomba kuwa mfanyabiashara mkubwa usisahau imani inayoweza kusababisha wewe kuwa mfanyabiashara mkubwa. Anaweza akakudanganya ya kwamba wewe huwezi kuzaa. Unapoomba kupata mtoto usisahau imani inayoweza kusababisha wewe kupata mtoto. Shetani daima ni mwongo. Anaweza kuacha watu waombe ila akawazuia wasiamini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitakufungulia maandiko hapa utaelewa. Haleluya. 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 Hata amina yenyewe kama huna uhakika nayo. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu Kristo alipokuwa katika mwili, neno lake kubwa alikuwa anawaambia watu amini, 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 amini. Kwa nini alikuwa anawaambia waamini? Alijua kuomba watu wanaomba, kinachosababisha matokeo yasitokee hawana imani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana neno lake kubwa alikuwa anawaambia amini, umekuwa mzima. Maana mtu yule aliomba kuwa mzima, alikuwa kiwete, aliomba lakini alizuiwa imani inayoweza kumfanya aamini ya kwamba ninainuka sasa naweza kutembea. Kwa sababu imani ni hatua, imani ni nguvu inayomtoa mtu chini kumpeleka juu. Ndio maana Yesu alikazana, amini, amini, amini. Wote walioamini kawaangalie, hawakubaki pale pale. Waliokuwa viwete wakaamini, waliinuka wakatembea. Waliokuwa vipofu wakaamini, waliona. Na ndio maana kuna vipofu wawili walimjia Yesu, akasema mnaamini ya kwamba naweza kuwafanya muone? Wakasema ndio tunaamini. Akawajaribu imani yao, akawa anatembea, wakamfuata, wakamfuata. Alipofika nyumbani kwake, wale watu wakapata kuona, akawawekea mikono, wakaona. Ngoja nikwambie, kundi lote hili kuomba tunaomba sana, kuomba tunaomba sana. Unaweza ukaomba usiku, umeota ndoto ya msiba, ukaomba sana, lakini usipoamini ya kwamba msiba utokei, msiba utatokea. Haleluya.
Unaweza ukaota ndoto, jambo baya limekutokea, ukaomba sana usiku. Usipoamini ya kwamba jambo hili halitokei, umeomba, hilo jambo litatokea. Kwa maombi pasipo imani ni kelele isiyoweza kuleta madhara mbele ya shetani. Unapokuwa na maombi na imani, moto, maombi yanabadilika kuwa moto kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yanabadilika kuwa moto kwa njia ya nini? Ya imani. Kwa mtu yoyote ambaye anaomba alafu ana imani, maombi yake yanakuwa moto. Na ndio maana wengi hapa mlipewa taarifa za mambo mabaya, mkaomba, lakini bado mkashiriki kwenye yale mambo mabaya. Iwe ni misiba mlihudhuria, iwe ni matatizo mlihudhuria. Kwa nini na uliomba? Ndio mtu anasema tatizo limetokea, anasema mimi niliona. Uliona uliomba? Ndio niliomba. Sasa kwa nini limetokea kama uliomba? Maana uliomba ukuamini. Wangapi hapa mmemuomba sana Mungu? Na mlioomba ni machache yametokea, mengi hayajatokea. Inua mikono juu namna hii. Tatizo haliko kwenye maombi. Maombi ni pacha wa imani. Maombi yasipomuona imani hayafanyi kazi. Imani isipomuona maombi haifanyi kazi. Kwa kama maombi ni pacha wa imani, unatakiwa kuviambatanisha. Unapoomba amini, unapoamini omba. Usisahau hicho. Unapoomba amini, unapoamini omba. Lazima uyaone matokeo. Tutafungua maandiko alafu tuone nini Bwana anataka kutufundisha. Marko 9:14 mpaka 27. Marko 9:14 mpaka 27. Nitasoma kwa sababu ya maiki zetu zina mwingiliano. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema, hata walipowafikia wanafunzi waliona mkutano mkuu wakiwazunguka na waandishi wakijadiliana nao. Mara mkutano wote walipomwona walishangaa, wakamwendea mbio, wakamsalimu. Akawauliza, mnajadiliana nini nao? Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 17, mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu. 18, na kila ampagapo humbwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wasimtoe pepo, nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo wasiweze. Haleluya. Hapa kuna kitu nataka nikufundishe. Yesu anafika kwenye hili eneo, anakuta watu wanajadiliana. Walipomwona Yesu wakamkimbilia. Anawauliza, mnajadiliana nini? Angalia mtu huyu mwenye uhitaji. Anasema, Mwalimu, nina kijana wangu ana pepo, nimemleta kwa wanafunzi wako, hawajaweza kumtoa. Manake hawakushindwa kuomba, kuomba waliomba, lakini pepo hakufanyaje? Hakutoka. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona hili neno, hawakuweza kumtoa huyo pepo ndani ya mwanafunzi wake, huyo kijana aliyemleta. Manake wanafunzi wa Yesu kuomba waliomba, hawakunyamaza kimya, lakini yule pepo hakutoka kwa sababu waliomba pasipo imani. Haleluya. Waliomba pasipo nini? Imani. Angalia mstari wa 19. Akawajibu, enyi kizazi kisichoamini. Unaona tatizo lilikuwa kwenye imani. Kizazi kisicho. Kwa tatizo la wanafunzi wa Yesu kwenye jambo hili, kushindwa kwao halikusababishwa na wao kutokuomba, lilisababishwa na wao kutokufanyaje? Kuamini. That's why ndio maana unaweza kuona kuna eneo unaweza wewe ukaombea mtu, ukaombea na asifunguliwe. Anatokea mtu mwingine, wewe umetumia masaa matatu manne. Unajua usipokuwa na imani utatumia muda mwingi na usitatue tatizo. Andika, itakusaidia. Ukikosa imani utatumia muda mwingi sana na usitatue tatizo. Kwa kuomba waliomba na pepo hakutoka. Yesu alipokuja wanamuelekeza tatizo, anarudia wanafunzi wake, anasema kizazi kisichoamini. Sio kizazi kisichoomba, kizazi kisichoamini. Kuomba wanaomba. Hata Wakristo wengi leo kuomba wanaomba, lakini ni Wakristo wasioamini. Kwa hiyo wanategemea miujiza kutoka kwa watu wengine. Na hii ndio maana leo kumekuwa na wingu. Ukisikia kule kuna mitume wapi, wanakimbia, wanaingizwa mpaka kwenye imani ambazo sio sahihi. Kwa nini? Kwa sababu sio kwamba wao wameshindwa kuomba, wanachozidiwa hawana imani.
Hello? Unaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa eneo ambalo shetani anawini kwenye maisha yako, anawini eneo la maombi, uko perfect. Unaweza ukafunga siku 14 kama tulivyofunga. Unaweza kuwa ni mtu ambaye unaamka usiku unakesha. Hiyo shetani hana shida. Ila kuambatanisha ule mkesha na imani, kuambatanisha huo mfungo na imani, hapo ndio atakuzuia. Kwa vita ya adui kwa Wakristo, anaiwinda imani isiambatane na maombi. Andika. Hicho ndio adui anachofanya. Anawinda imani ya mtu isiambatane na maombi. Kwa sababu anajua imani ikiambatana na maombi, yani mtu akaomba akaambatanisha maombi yake na imani, matokeo kwa Mungu sio jambo la kutisha, ni jambo dogo sana kukujibu. Majibu hayako mbali. Haleluya. Angalia mstari wa 19, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Watu hawa walikuwa na Yesu. Ni kama leo tunasema Wakristo wako hapa kanisani, wako na mchungaji, wapo kanisani wanamwamini Yesu, wapo kanisani wanaomba. Anasema nikae nanyi mpaka lini? Maana yake mtanitegemea mpaka lini? Kuna wakati mnatakiwa mtegemee imani, kwa sababu Mungu anapoona imani anaachilia majibu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako amini. Mgeukie mwambie amini. Mwambie tatizo lako lipo kwenye kuamini, sio kwenye kuomba. Mwambie kuomba unaomba sana, kinachozuia matokeo ni wewe kutokuamini. Mstari wa 20 anasema wakamleta kwake. Unaona? Manake walimuhamisha yule mtu kutoka kwa wale wanafunzi wakampeleka kwa nani? Kwa Yesu. Kwa sababu watu wanataka matokeo. Ndio hata leo hii ukiona mchungaji ana majibu, watu watahama sehemu, wataenda kwa huyo mchungaji. Kwa nini? Kwa sababu watu wanataka kuona wanawekwa huru. Watu wanataka kuona wanawekwa free. Kwa na wewe utakapokuwa na maombi yanayoambatana na imani, mtaa wako watakutegemea, ndugu zako watakutegemea, rafiki zako watakutegemea, watu watakuja nyumbani kwako, watasema mtumishi tuombee. Ukiwaombea Mungu atatukuzwa. Kwa nini? Watu wanatafuta mtu anayeomba na ana imani. Hawatafuti tu mtu anayeomba. Kunena sana kwa lugha kunaweza kusababisha matokeo, ila kunena kwa lugha kuliko ambatana na imani kunasababisha matokeo. Haleluya. Angalia mstari, wakamleta kwake. Hata alipomwona mara yule pepo alimtia kifafa. Sikiliza sasa. Walipomleta mtu huyu kwa Yesu, pepo alimuona Yesu. Pepo alimuona nani? Yesu. Alipomuona Yesu akamtia kifafa mtu huyu. Lengo la shetani ilikuwa ni nini? Apige imani ya Kristo, apige imani ya Yesu, ya kwamba Yesu aone na mimi siwezi, mbona wale wameshindwa. Kwa hiyo alipomtia kifafa alimtishia. Shetani alimtishia Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa akitokwa na povu. Kumbuka yule aliyemleta huyu mtu alisema pepo huwa wanamwangusha chini, anagaagaa na anatokwa na povu. Kwa hiyo wale mapepo sasa wakarudi kwenye ile hali kwa spidi, ili kumtishia na Yesu pia, ya kwamba kama huyu ameshindwa, mzazi mwenyewe amemleta kwa Yesu, tukimtishia kwa namna ile, hata Yesu anaweza akapita akamwacha mtu huyu akawa mali yetu. Hawakujua ya kwamba Yesu Kristo ndio nguvu za mwisho, ndio Alfa na Omega. Hata we kuna jambo ambalo umepeleka kwa wanadamu limeshindikana, leo baada ya ibada hii ukitoka hapa, hayo mambo yatawezekana. Haijalishi watatishia kwa kiasi gani, haijalishi mashetani watainuka kwa kiasi gani, mapepo hayakujua Yesu kuwa ni mwanaume, leo hautatoka na hilo tatizo kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema. Ukitoka hapa watajua ya kuwa umekutana na Yesu Kristo. Haleluya. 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 Biblia inasema akatokwa na povu. Mstari wa 21. Angalia, Yesu alikuwa na hekima. Ni kama alikuwa ameshindwa, lakini ndiye anaenda kuweza. Yesu akamuuliza baba yake, amepatwa na mambo. Mungu akubariki mtu Mungu. Barikiwe sana Stefania. Baba yake akajibu akasema, tangu utoto. Tangu. Kwa hii haikuwa ishu ndogo, ilikuwa ishu kubwa. Lakini kwenye imani ilikuwa ni ishu ndogo, ni ishu kubwa kwenye maombi yasiyo na imani. Kwa mtu mwenye maombi yenye imani, hata jambo lingeanza tangu mtu anazaliwa akiwa na imani, linaweza kutoka muda huo huo.
Pindi unapoamini kuna nguvu ya giza inatoka. Kila unapoamini magonjwa yanatoka. Kila unapoamini shetani anakimbia. Kila unapoamini, yani unapoomba na kuamini, mapepo hawakai. Haleluya. Baba yake akajibu akasema, tangu utoto. Angalia Yesu. Mstari wa 22. Baba yake anasema, na mara nyingi ametupwa katika moto na katika maji amwangamize, lakini ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia. Haleluya. Ukiweza neno lolote utuhurumie na kutusaidia. Angalia mstari wa 23. Yesu akajua baba yake kwanza alikuwa hana imani. Alikuwa hana nini? Hana imani. Kwa hiyo Yesu aliona hili tatizo baba yake angeweza kumaliza kama angekuwa na maombi yaliyoambatana na imani. Angalia mstari wa 23, Yesu anasema, Yesu akamwambia, ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Angalia huo mstari usiusahau. Yote yanawezekana kwake. Yote yanawezekana kwake. Kwa kinachosababisha kuna mambo kwako yasiwezekane ni kukosekana kwa imani. Ukitaka mambo yote yawezekane, anza kuamini. Yesu anamwambia yote yanawezekana kwake aaminie. Maanake huyu baba angeamini nyumbani, huyu pepo angetoka. Hata wewe nyumbani kwako kuna wakati kuna nguvu za giza zinaweza zikaataki familia yako. Usimtafute tu mchungaji. Cha kwanza amini ya kwamba nyumba yangu na familia yangu sio sehemu ya mapepo. Ombea familia yako, amini. Yesu anasema yote yanawezekana kwake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na watu wengi wamepoteza vitu kwa sababu ya kutokuamini. Kama kuna hasara kubwa Wakristo wanapata, lango kubwa la shetani ni mahali ambapo imani hakuna. Watu wanapata hasara kubwa. Nilikuwa namsikia dada mmoja anasema mtoto wake alimwambia mama, kichwa kinaniuma. Mama yake akachukulia kawaida. Oh, kinakuuma eh. Ah, basi hakuna shida. Mama, kichwa kinaniuma. Akaendelea kusema mama, kichwa kinaniuma. Binti wa form 4. Anasema yule dada ni rafiki yangu, alikuja hapa akawa ananipa ushuhuda. Anasema yule mtoto kuna siku alienda chooni akiwa analalamika kichwa. Sasa hana msaada, amekosekana mtu mwenye imani. Ukilalamika mahali ambapo hakuna imani, tatizo halitatuliwi. Haleluya. Mtoto hana msaada. Anasema yule mtoto alipoenda chooni, amekaa chooni kwenye sinki anajisaidia, akaanguka akakufa hapo hapo akafa. Yeye anasubiri mtoto atatoka chooni aje ndani, anakuta kimya. Kuingia chooni mtoto amekufa. Lakini mtoto alitoa taarifa ya kwamba kichwa kinaniuma. Sasa ukikosa imani unaweza kuwa unapuuzia mambo madogo madogo. Biblia inasema imani ni bayana. Kwa mtu mwenye imani asingekiona kichwa, angeona mauti nyuma ya hicho kichwa. Maana angeshughulikia roho ya mauti ingetoweka. Amezika mtoto wa form 4 binti. Haleluya. Ndio maana mimi mke wangu amekuja kunielewa sasa. Watoto wangu wakiumwa, cha kwanza ni mikono. Biblia inasema mkiweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Lakini sio kwa watu wote, ni wale wanaoomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu vingi mmepoteza. Tatizo alikuwa kwenye maombi, tatizo lilikuwa kwenye imani. Kwa sababu imani ndio inakufanya uone behind ya hilo tatizo kuna roho gani inayoshughulika. Imani. Kwa usipokuwa na imani hujaona. Ukiwa na imani umeona. Ukiona tatizo haliwi kubwa. Tatizo ni kubwa pale usipoona. Andika. Tatizo huwa linakuwa kubwa mtu asipoona. Unapoona tatizo haliwi kubwa. Tatizo ni dogo sana unapoliona. Yaani ukijua tu kumbe aina ya mchawi huyu ni shangazi. Ndio maana nilimpenda mchungaji mmoja. Alikuwa na imani. Anasema alikuwa amelala usiku. Amelala hivi, alafu akasikia sebleni kama kuna kitu kimetua kwa kishindo. Anasema alipoenda sebleni hakumuona pepo, hakumuona mchawi, alimuona shetani yeye mwenyewe ana mapembe yake. Akasema nilijua ni kitu cha maana, kumbe ni wewe mjinga wewe. Ngoja nirudi nikalale. Akarudi kulala na hakuna ambacho kilitokea. Watu wengi waliokosa imani ni watu ambao wanaomba omba, hawaombi. Mtu ambaye anaomba omba ni yule asiyeona, na mtu anayeomba ni yule anayeona. Pokea hali ya kuomba kwa sababu unapokea jicho la kuona. Usiwe mtu wa kuombaomba kwenye kukisia kisia. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo, na macho yako yatiwe nuru. Mwambie jirani yako, sitaombaomba bali nitaomba. Unajua tafsiri ya mtu anayeombaomba hana uhakika, na mtu anayeomba ana uhakika. Sasa mtu mwenye imani ana uhakika bayana ya mambo yasiyoonekana. Sema napokea.
Sema napokea. Angalia huo mstari unaofuata. Yesu akamwambia, ukiweza yote yawezekana kwake aaminie. Angalia tatizo linakuja kugundulika mstari wa 24. Mara babaye yule kijana akapaza sauti. Maana alishaelewa tatizo. Akasema, naamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Kwa tatizo lilikuwa kwake kukosa imani. Anasema nisaidie kutokuamini, nisaidie kutokuamini kwangu. Mstari wa 25, naye Yesu akaona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke mtu huyu, wala usimuingie tena. Mstari wa 26, akalia akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa. Hata wengi wakasema amekufa, lakini Yesu akamshika mkono akamuinua, naye akasimama. Sikiliza, naomba unielewe hapa. Kuna mambo unayaombea yanakuwa kama yamekufa, huoni hali ya kushtuka, na watu wanaona hilo limekufa haliwezekani. Iwe ni ndoa, iwe ni magonjwa, iwe ni nini, watu wanasema hilo limekufa haliwezekani. Wewe unatakiwa kuona tofauti na watu wanavyoona. Wewe unatakiwa kuona uzima wakati watu wanaona tatizo. Sasa hiyo ndio hali ya mtu mwenye imani. Wakati wale watu wanasema amekufa hawezi kuinuka, Yesu akamshika mkono akamuinua. Na leo ukashike mkono ulimwengu wa roho, chochote kilichokufa ukakiinue. Kainue ndoa yako, kainue uhai wako, kainue uzima wako, kainue watoto wako, kainue biashara yako. Chochote ambacho wamesema hakiwezi kuendelea, pokea hiyo neema. Leo utatoka na nguvu, utatoka na Yesu. Kiinue. Haleluya. Maana yake maneno ya watu wengi haya hayakumfanya Yesu aamini kama watu wanavyoamini. Mtu mwenye imani haamini kama watu wanavyoamini. Yeye anaamini tofauti. Kwa sababu ukitaka uone sawa na watu wanavyoona, huwezi kuona kama Kristo anavyotaka. Ona tofauti na watu wanavyoona. Wakati watu wanaona haiwezekani, wewe ona inawezekana. Wakati watu wanasema naishia hapa, wewe ona ninaendelea. Wakati watu wanasema anakufa, wewe ona ninatoka hospitali nikiwa mzima. Wakati watu wanasema hawezi kufanya biashara, wewe ona natafuta chumba Mwanjelwa. Wakati watu wanasema hawezi kujenga, wewe anza kutabiria uwanja wako. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Usichanganyikiwe watu wanavyoona. Mara nyingi watu wanavyoona wamechanganya Wakristo wengi. Sauti nyingi ni sauti za shetani, sauti moja ni sauti ya Mungu. Haujaelewa? Ungeelewa ungeshangilia. Sauti nyingi ni sauti za shetani, sauti moja ni sauti ya Mungu. Na ndio maana Mungu hana mshauri, Mungu anakutumia. Katamkia hali yoyote ambayo imekufa, kaitamkia. Sauti moja ni sauti ya Mungu. Watu wasikuchanganye. Barikiwa mtu wa Mungu. Watu wasikuchanganye. Wamekuambia kuna kitu hakiwezekani, wewe una kina. Ondoka na mkono wa kwenda kushika tatizo na linainuka. Ondoka na mkono wa Bwana ndani yako wa kwenda kugusa kilichokufa kikapokea uzima. Ondoka na mkono. Mungu akubariki mwanangu. Ondoka na huo mkono. Sema napokea kwa jina la Yesu. Sema napokea kwa jina la Yesu. Sema napokea kwa jina la Yesu. Sema mkono wa Bwana uko sehemu yangu, ulimwengu wa roho, ninaenda kugusa. Na ndio maana baada ya ibada hii nitakwambia ombea chochote ambacho walisema hakiwezekani, alafu utaleta ushuhuda hapa. Utakuja kusema mchungaji, imewezekana. Haleluya. Haleluya. Sema power. Watu wakiona haiwezekani, mimi nikiona inawezekana, inawezekana. Umeelewa eh? Watu wakisema haiwezekani, alafu mimi nikaona inawezekana, mimi ndio mwenye jambo, inawezekana. Watu wakiona haiwezekani na mimi nikasema haiwezekani, haiwezekani. Jifunze kuwa kinyume cha sauti nyingi zinazokusomea. Wewe uwe na sauti moja ya ushindi. Hata kama wanasema haiwezekani wengi, wewe uwe na sauti ya ushindi kwamba inawezekana. Jifunze kuwa kinyume cha sauti nyingi, kwa sababu sauti nyingi zinamwakilisha shetani. Sauti moja ni ya Kristo, na ndio sauti yenye nguvu. Sema power. Sema power. Haleluya. Biblia inasema lakini Yesu akamshika mkono akamuinua naye akasimama. Bwana Yesu asifiwe. 28 anasema hata alipoingia nyumbani wanafunzi wake wakamuuliza kwa faragha, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Haleluya. Mbona sisi tuliomba na yule pepo hakutoka? Mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu anakuja kuwajibu. Tatizo alikuwa kwenye kuomba.
Mliomba bila imani. Haleluya. Haleluya. Nakupa hii siri mwanangu, nisikilize. Mwaka 2025, ukitaka kila mwezi uwe na matokeo, ukitaka kila siku iwe na matokeo, kwenye maombi yako usimsahau imani. Umeelewa? Kwenye maombi yako usimsahau nani? Imani. Unapoomba tu muambatanishe imani, alafu endelea, lazima majibu yatokee. Pigie Yesu makofi mengi. Pigie Yesu makofi mengi. Pigie Yesu makofi mengi. Kama mjapiga vizuri, pigie Yesu makofi mengi. Haleluya. Unajua kuwa kuna vitu hauna na wewe umeamini kuwa hauna ili hali unavyo, ni kwa sababu huna imani. Umeelewa eh? Kuna vitu hauna. Kinachoweza kusababisha vitu vionekane nje ni imani, sio maombi. Ni maombi yanayoambatana na nini? Na imani. Ukiona kitu kinaonekana, uwe una uhakika huyu aliyesababisha kionekane, kama ni mtu wa Mungu, aliomba na akaamini. Bwana Yesu asifiwe. Aliomba na akafanyaje? Akaamini. Kama alivyokuwa anaomba mtumishi Joshua, alipoomba Musa, kuna watumishi kwenye Biblia walisimamisha mvua, waliomba na wakaamini mvua haitanyesha, na mvua haikufanyaje? Mwingine aliomba akaamini jua halitaendelea, na jua halikufanyaje? Sasa ukiomba na wewe amini ya kwamba nasimamisha umaskini hauta, mauti haitaendelea, nasimamisha magonjwa hayataendelea, na magonjwa hayataendelea, nasimamisha matatizo hayataendelea, na matatizo hayataendelea. Pokea hiyo neema ya kuamini kila unapoomba katika jina la Yesu. Sema napokea kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Si kila mtu, ni yule aliyeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Aliyeomba na kuamini hakosi matokeo ya mbinguni. Hakosi matokeo ya mbinguni. Hakosi matokeo ya kimungu. Omba, amini. Angalia mfano huu utakusaidia. Ili somo nitalimaliza Jumatano Mungu akinipa neema. Lakini na dakika kama 20 hapa. Tufungue Luka 11 mstari ule wa 5 mpaka wa 10. Nataka nikuonyeshe imani inavyofanya kazi. Sema imani na maombi huleta matokeo. Rudia tena, sema imani na maombi huleta matokeo. Sema tena, imani na maombi huleta matokeo. Angalia hiyo Luka 11 kuanzia ule mstari wa 5 mpaka ule wa 10. Neno la Bwana linasema, huyu ni Yesu tena mwenyewe. Tunakaa kwa Kristo kwa sababu yeye ndiye mwenye majibu yetu na anataka tuwe na imani kwake. Anasema hivi, akawaambia, Yesu akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, sina hela, nikopeshe mikate mingapi? Mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Mstari wa 7, yule wa ndani akamjibu akisema, usitutaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Angalia, nataka nikuonyeshe kitu hapa. Huyu anayejibu anasema tumelala kitandani mimi na watoto, kumuonyesha huyu anayegonga namna ambavyo hawezi kutoka, akaongeza nimelala na watoto. Manake sasa hapo ukiwa una imani unaweza ukahisi labda amelala kule mwishoni, ndio maana anasema hawezi kutoka, labda ana watoto wengi wamemzuia asiweze kutoka. Unaona, kwa sababu ukikosa imani unaruhusu mashaka kwenye ufahamu wako. Na wengi wengi wanaomba alafu wamekosa imani, mashaka yako kwenye fahamu zao. Leo Yesu atakutoa hayo mashaka kwa jina la Yesu. Haleluya. Huyu anamjibu anasema tumelala na watoto wangu, siwezi kutoka. Unaanza kuwaza hawezi kutoka, amelala mahali gani? Au amelala yeye mke wake ndiye amefuata, au sasa hivi wako kwenye ibada, wako kuabudu, nifanyaje mimi? Unaweza ukaacha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Anasema hivi, na yule wa ndani alipojibu hivyo, mstari wa 8, nawaambia ya kwamba, huyu Yesu anasema, ijapokuwa hatoki ampe kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba ataondoka na kumpa kadri ya haja yake. Asante Yesu. Ataondoka na kumpa kadri ya haja yake. Usisahau mtu huyu aliomba mikate mingapi? Aliomba mikate mingapi? Na aliamini anapewa mikate mingapi? Mitatu. Yesu anasema mtu huyo aliye nje aliyeomba, kama aachi kuomba, yule mtu Amini, unajibiwa kwa kadri ya haja yako. Mungu hajibujibu tu, anaangalia jinsi ulivyoomba na ulivyoambatanisha imani yako. Ukiomba na ukaamini, ukijibiwa kwa kadri ya haja yako, unakuwa umetoshelezwa kwenye moyo, unajisikia amani. Oh, niliomba mtoto wa kiume nimepewa, furaha inakuwa kubwa. Niliomba nianze biashara nimeanza, furaha inakuwa kubwa. Kwa hiyo unapomwendea Mungu atakujibu kwa kadri ya haja yako, vile unavyoomba na kuamini. Usiende ukiwa na mashaka, nenda ukiwa unaamini ya kwamba mimi ninapomwendea Bwana atanijibu kutokana na haja yangu, kwa sababu anajua haja zangu, anajua jinsi nilivyo, anajua matatizo yangu, anajua vita nayopitia. Kwa kadri unavyomuomba atakujibu kwa kadri ya haja yako. Sasa inakuwa nini kama una imani? Hivi unajua unaweza kuwa umejibiwa chini ya kiwango kwa sababu uliomba ukuamini. Mungu anasema ngoja tu nimtulizepo kidogo. Bwana asifiwe. Lakini ndani ya kila mtu hapa kuna haja, si ndio? Kuna kipimo cha uhitaji kila mtu anacho. Yaani mtu anasema Mungu akinipa hiki, Mungu akinipa hiki, jina lake litatukuzwa. Kila mtu hapa anayo. Sasa hamtaingia 25, hamtavuka 25 bila kupokea hizo haja. Leo mtaondoka kwenye ibada hii na mtajibiwa sawa sawa kwa kadri ya haja mlizo nazo. Haleluya. Angalia mstari wa 9 anasema, nami nawaambia, Yesu mwenyewe waambia, ombeni mtapewa. Ombeni mtafanyaje? Mwambie jirani yako omba utapewa. Mwambie lakini omba ukiwa na imani. Mwambie usiombeombe, omba. Mwambie usiombeombe, omba. Hivi mtu anayeomba omba ni yule mwenye uhakika ana uhakika? Na anayeomba anakuwa amesimamia hoja moja. Yaani akisema naomba mkate kama huyo, yule jamaa akikaa kimya anarudia tena naomba mkate, anasimamia haja. Akikaa kimya, naomba mikate mitatu, kwa kadri asivyoondoka. Sasa Bwana pia anataka tumsumbue, lakini tumsumbue tukiwa na imani. Haleluya. Haleluya. Sema napokea imani inayoambatana na maombi. Sema napokea imani inayoambatana na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna jambo moja la ajabu hapa nikawa naliona. Maombi yasiyo na imani hayawezi kukupa ushindi. Andika. Maombi yasiyo na imani hayawezi kukupa ushindi. Na kufungulia maandiko hapo utaelewa. Watu wanapoingia kwenye maombi wanatamani kushinda. Haleluya. Kwa maombi yasiyo na imani hayawezi kukupa ushindi. Ukitaka maombi yakupe ushindi, yaambatanishe na imani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ushindi unapopatikana, maisha ya mtu yanabadilika. Ushindi unapopatikana, heshima ya mtu inarudi. Ushindi unapopatikana, mtu hawezi akadharauliwa, kuna hadhi inakuja. Ushindi unapopatikana, watu hutambua kuwa mtu huyu sio dhaifu, ni shujaa. Ushindi unapopatikana. Kwa maombi yasiyo na imani hayawezi kukupa ushindi. Ukitaka ushindi kwenye kila jambo unaloliombea, amini. Haleluya. Tusome hiyo Yohana wa kwanza 5 mstari wa 4 mpaka wa 5. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari ule wa 4 mpaka ule wa 5. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Angalia Biblia inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Hapa niulize swali. Wangapi hapa wamezaliwa na Mungu? Wangapi wametokana na Mungu? Yaani kuna watu wengine ni watu wazima. Sasa mimi nilitokana kwa baba na mama, wewe mchungaji. Wewe hujaelewa. Ukiona mtu hivyo mfahamishe. Wangapi hapa wametokana na Mungu? Mbona wengine hawanyoshi? Wangapi hapa wametokana na Mungu? Ni wangapi? Haleluya. Kevi, ukichukua chukuaga na huko hivi, wachukue wote huko. Wangapi wametokana na Mungu? Inua mikono juu. Wewe ambaye hujanyosha, una pepo. Wangapi wametokana na Mungu? Wote. Tumetokana na nini? Na Mungu. Sasa ngoja nikufungulie ile andiko litakusaidia. Anasema kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Haleluya. Mungu alikuumba kwa njia ya imani. Alikuumba kwa njia ya nini? Ya imani. Maanake wewe ni matokeo ya imani. Ukijijua ya kwamba wewe ni matokeo ya imani, utaushinda ulimwengu.
Kwa jina la Yesu. Wewe ni matokeo ya imani. Hivyo ulivyoumbwa, hakuna Mchina angeweza kukuumba, hakuna Mwingereza angeweza. Wewe ni matokeo ya imani ya Mungu. Chochote kilichotokana na imani kikijitambua kinaushinda ulimwengu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema na huku ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Hiyo imani ndio mwisho. Mwisho anaitambulisha imani. Kuushinda, kunako ushinda ulimwengu kunatokana na nini? Na imani yetu. Mwambie jirani, na imani yetu. Mwambie na imani yetu. Mwambie na imani yetu. Hivi mnajua hata kama kuna mtu anaumwa kwenye familia yenu anatakiwa kufa, nyie mnapoenda hospitali msiende na mashaka. Hilo ndilo kosa wanalofanya watu wengi. Mnaenda sema sijui leo ataamka. Ukiona watu wamekusanyika nje unasema hey, labda tayari. Unapoenda hospitali nenda na imani ya kumuinua yule mgonjwa. Unapoenda sema nikiingia mimi na yeye anatoka anarudi nyumbani. Na ndio maana wachungaji tunapoenda mahospitali tunaenda na imani ya kuwainua watu kwenye vitanda. Pokea hiyo na kwako kwa jina la Yesu. Usihudhurie kwa wagonjwa ukienda bila imani, umeenda kumuua mgonjwa. Wako wajinga wengine wanasema hey, bado upo, hey, Mungu amekusaidia. Umeenda kumuona mgonjwa. Yaani leo unafikiri tulijua utaamka? Leo tulikuwa tunajiandaa. Anasema mwishoni Mungu mkubwa. Wakati amesema bado upo. Hey, Mungu amesikiliza. Mtu yeyote aliyevunjika moyo, mtu yeyote anayeumwa, mtu yeyote aliyepitia mapito anamhitaji mtu mwenye imani. Hahitaji watu watu tu, anahitaji mtu mwenye imani. Kwa hiyo ujue kabisa kwamba kuna watu wana shida kwenye maisha haya, wanahitaji mtu mwenye imani, kwa sababu imani ikiwa ndani yako ni tiba ya mtu mwingine. Imani ni mkono wa kumuinua mwingine. Imani ni hatua za mtu mwingine. Unapoamini wewe kwenye familia, wachawi hawataingia, kwa sababu kuna mtoto wa tatu au wa kwanza anamwamini Mungu na sasa yuko kanisani, ambaye ni wewe. Pokea hiyo imani iwe kamilifu kwa jina la Yesu. Matatizo hayataingia kwenye familia yako kwa sababu wewe umeamini. Hebu mtikise jirani yako. Mwambie matatizo hayataingia kwa sababu wewe umeamini. Kuna andiko moja kwenye Biblia linasema shetani anapotaka kuuteka mji anapiga kwanza mwenye nguvu. Sasa mwenye nguvu sio ambaye anainua vyuma. Shetani humtambua mtu mwenye nguvu yule mwenye imani. Sio kilo ulizonazo. Mimi hapa mke wangu ana kilo 91. Lakini pale nyumbani mwenye nguvu ni mimi. Haleluya. Haleluya. Acha hapa niko mambo ya rohoni. Mwenye nguvu ni yule mwenye imani. Na ndio maana kuna watu baada ya kuokoka wanashambuliwa sana na shetani. Ili imani ile iondoke, adui apitishe vitu vya magendo. Isiwe kwako. Isiwe kwako. Biblia inasema amini mpaka mwisho. Amini mpaka mwisho. Isiwe kwako kwa jina la Yesu. Uwepo wako kwenye familia iwe ni sababu ya wengine kupona. Wewe ndio mwenye nguvu. Mwingine hata apigi makofi. Unaelewa? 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 Nawaambia mwache akae sasa hapo, mfungue. Siku moja nalisikia nikiwa nyumbani. Kichwa kinamuuma, amefunguka, kuna mahali alikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa nyumbani na mke wangu nikasikia simu. Rrrr, anapiga blaza. Blaza yetu wa kwanza. Kaka vipi? Ah, dogo. Baba amegongwa na pikipiki, amezirai. Oh. Nikasema amegongwa na pikipiki. Nikasema okay sawa. Sasa nilikuwa na mke wangu. Mke wangu akapagawa hapo hapo. Nikamvuta ndani. Wewe rudi. Akarudi. Tuombe kwanza ndio tuende. Nikapiga magoti sebuleni. Nikaomba, nikamsihi Mungu. Nikamwambia mimi ninapokanyaga pale baba awe anaamka. Nikaomba, nikaomba, nikaomba. Nimemaliza maombi. Nikatoka hapo. Tukaenda na mke wangu, tunafika Igawilo. Sisi tunakanyaga ardhi ya Igawilo, baba anazinduka. Haleluya. Baba anazinduka. Tunaingia Igawilo, ananiuliza wewe umekuja kufanya nini? Nikamuuliza wewe ndio umekuja kufanya nini huko? Mwenye nguvu amekuja kumchukua. Nikamwambia umekuja kufanya nini? Akasema hata mimi sielewi. Wakampima mle hospitali, wakasema hakuna hata mshipa mmoja uliovunjika. Mpelekeni rufaa labda wakahakiki zaidi. Tumempeleka rufaa, madaktari wanasema, wakapiga x-ray, hakuna hata mfupa mmoja uliovunjika. Lakini ndani nilisema naenda kumchukua baba yangu akiwa mzima. Haleluya. Manake ningeunganika na kauli ya kaka, baba angekufa. Kaka alichanganyikiwa. Usichanganyikiwe matatizo yanapo, roho ya matatizo yanapoingia kwenye familia yako. Wakati ndugu zako wanachanganyikiwa, wewe usichanganyikiwe. Kwa nini wewe Changanyikiwe, kwa kuwa wewe ndio mwenye nguvu ambaye unaweza ukaenda pale hata kama yule amekufa akainuka. Ndio maana Yesu aliposikia Lazaro amekufa hakuchanganyikiwa, aliendelea kukaa na wanafunzi. Wanamwambia, "Bwana mkubwa, vipi?" Anasema, "Ngoja tutulie kwanza." Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya nne ndio anatoka anaenda taratibu. Wale watu wanasema, "Bwana mkubwa, kama ungekuwepo mtu huyu asingekufa, laiti ungekuwepo." Nisikilize, mwenye nguvu awepo asiwepo, akifika kwenye tatizo, tatizo linatii linaondoka. Pokea hiyo nguvu wewe kwa jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Siku hazikuwa kigezo cha kuzuia nguvu iliyo ndani ya Kristo. Alipofika anasema, "Mmemweka wapi?" Haijalishi mmemweka wapi. Yesu anauliza, "Yuko wapi?" Wanasema ili siku ya nne ananuka. Ah, sitaki kusikia historia yake. Nimekuja na nguvu ya kuondoa harufu. Nimekuja na nguvu ya kuondoa mauti. Lazaro, njoo nje. Na mimi leo nakuita kwenye madhabahu. Toka kwenye huo maskini, toka kwenye hiyo hali ya magonjwa, toka kwenye hiyo hali ya kuonewa. Kwa jina la Yesu Kristo hautaonewa, kwa kuwa niko mbele yako. Mungu amenipa nguvu. Pokea hizo nguvu, nenda nazo kwenye familia yako. Hakuna mahali utaonewa. Oh, shout for Jesus. Piga kelele, sema yeah, yeah, yeah. Sema yeah, yeah, yeah. Sema nimepokea nguvu. Alafu simama juu, mimi nimemaliza. Jesus. Haleluya. Haleluya. Mimi ukishindwa kunielewa, sijui kama utaelewa pengine. Lazima uelewe. Tunapomhubiri Yesu Kristo, wewe aminiki tu. Sema leo nimepokea nguvu. Ndio maana yule mama anasema bibi yangu yule mzuri alikuja hapa atembei. Alikuja kwa mtu mwenye nguvu. Ndugu zako watakuja kwako kwa sababu una nguvu.